Nguzo ya pili ya ubaba kibibilia, nguzo ya pili ni kutoa hesabu katika familia yake. Accountability lazima iwepo kutoka kwa baba. Tutatoa hesabu vile tulivyotimiliza wajibu wetu wa ubaba. Tutatoa hesabu. Hujawekwa pale kama kivuli tu, yani hivyo lazima yani, halafu yani wakati mwingine halafu jamani, unajua kuwa baba ni jukumu kubwa sana. Haya, tutatoa hesabu vile tulivyotimiliza wajibu wetu wa ubaba. Haya, miaka 5 au miaka 10 kana kwambia bwana, inabidi tuachane na nyumba hizi za kupanga turudi kwetu. Hivi na wewe mwanamke wewe, hivi unajua maisha magumu sana. Hebu kuwa makini. Hivi unajua ninavyohangaika kupata hela? Hapana, hapo utakuwa umeshakosea. Inabidi uanze kutoa hesabu. Unajua tunaingiza kiasi fulani, tunafanya hivi, halafu tunaenda hapa, tunaenda na hapa. Na bahati nzuri sana nakuta tumeoa mke msomi ambaye anataka hesabu. Bora yale ambayo mambumbumbu yale unaanza kulipeleka unapojua wewe alielewi haya hiyo alielewi kutoa na kuzidisha, lakini ndugu yangu hajua kusoma hivi, ile 100,000 itumikaje? Usiwe mkali akiuli hivi nao umako ni vokecha vokecha kata kile yako mwenye kile. Hapana, inabidi kuna wakati, yani kuna wakati mimi naonaka kwenye utumishi, kuna wakati inabidi tu ukubali kwa mpole, lakini kuna kitu nakitengeneza baadaye. Hiyo ukiingiza ubabe kila eneo mzee. Haya, we nilikuachia 10,000 ukaenda sokoni, ilikuwaje? Mbona mimi waga nakuuliza unipagi majibu? Leo hii mimi nikupe wewe majibu. Ehe, mkuki kwa nguruwe nini nini nini, anasema nini kwa binadamu chungu nini? Yaani mimi nikupe imekuwa kuwaje, imetumikaje? Jamani, mimi pale nafanya uwakala, unakuta kuna mke wa mtu anakujaka kutuma hela zimepangwa bukubuku ya haya maasili ya kambi zimepangwa bukubuku. Ukimuuliza hizi hela unapata wapi? Nina megaga zile anazo niachiaga mume wangu. We, kwa mwezi niuliza natuma mara ngapi hela? Ona fanya masiana mwanamke. Kwa maana kuna somo tulijifunza huko nyuma ambapo wewe haukuwepo, nasema tumia akili na mwenye akili, alafu mwenye akili akafika mwenye akili. Unaonaje hiyo? Haya, endelea kula mtoli, nyama zinakuja. Kwa hiyo akawa anapanga buku buku. Hebu jiulize, anakwambia heri imeisha, alafu kumbe amebana hizi buku hizi. Anatumaga hela ile mama kila sikukuu, anatumaga hela kwao, si kwao aliachaga mtoto si nini. Sasa unasemaje? Mwanamke acha tu, acha tu, we acha. Na hajui tu kama anatuma, ila anajua tu mimi wakala, na sikwambii mimi wakala bwana, kutunza siri za watu. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Lazima baba kama baba ukubali kuwa accountable kwenye familia yako. Acha ubabe bwana. Haya bwana. Kwa hiyo tunatoa hesabu ya vile tulivyotimiza wajibu wetu. Umefanyaje kama baba? Eh? Umefanya nini kama baba? Umefanya nini kama baba kwenye familia? Eh? Umepata? Nataka nipate msomaji mmoja ambaye anakuwa anasoma, alafu uje uchukue mic hii hapa ili niwe nakusikia huku kwenye simu. Mic hii hapa kama utakuna awe mmoja anayesoma. Uchukue mic ili masababu unaposomaga hivyo nakuwa sisikii huku kwenye simu. Haya, soma hilo Korinto wa pili 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Neno la Bwana linasema, iwashe hapa.
Kwa maana
Isome, hebu ianze mwanzo.
Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Amen.
Amen.
Ishia hapo. Kwa hiyo ukiangalia kama anavyosema inatupasa 5:9.
5:9.
Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Ndio hiyo.
Amen. Amen.
Kwa maana imetupasa sisi sote wa Baba kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu aipokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Hapo inatakiwa hesabu. Ulifanya nini? Ulifanyaje? Eh? Yaani kuna mambo yani, unajua jamani, familia ukiwa unaishi na familia yako, alafu familia ikawa inaongezeka inakuwa, mambo ndo na yenyewe yanazidi kuwa mambo mengi. Penye wengi kuna mengi, si ndio? Anaweza akaja mtu anasumbuliwa ni mgonjwa kwako. Najitolea mfano kwako. Yaani anaumwa kabisa, anaumwa kweli, akakaa vizuri, akaokoka, akawa anatembea vizuri, halafu vikajitokeza mwitu vinavyoua tena huduma. Alafu sisi kuna pepo kakipengele ka kwamba huyo tandika fimbo. Eh? Kwa kuna wakati mwingine inaumaka sana kwenye familia. Yaani unakuta wewe unajitahidi upeleke uhesabu vizuri, ufundishe vizuri, mtu aongezeke kwenye wokovu, halafu unakuta kuna vimbwa mwitu vinaharibu tena huduma zife. Yaani unajiuliza, hili ni jamaa hili limeokoka au inasemaje? Mambo basi tu. Basi ila. Yaani unakuta unajua kuna madudu huwa kanaingia familia. Wewe baba, kwa sababu hajakupata wewe niulize mimi. Kwa inakuwa mambo mengine yanakuwa yanaumiza moyo. Yaani unajitahidi kuipeleka familia mahali fulani ili mtembee fulani, unakuta wale wale unaowapeleka mahali fulani wameshapoa. Yaani unakuta mtu anaingia kwenye maombi badala ya kumwaza Yesu anawaza jamaa. Shawahi kuikuta hiyo? Ni hatari. Kwa hiyo una jukumu la wewe kuanza kushughulikia hayo mambo katika namna hii inavyompendeza Bwana. Maana utatoa hesabu, ufanye mambo gani, inakuwaje? Kama ubaba tunahitaji uwe vizuri, basi tuwe accountable katika familia zetu.